Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Miongoni mwa siku ambayo huenda wanasimba wasisahau basi ni Aprili 27 mwaka 2025, Simba ikiwa imekata tiketi yake kuingia fainali kombe la shirikisho. Nipo na malaika wa Simba. Leo imekuwa ni siku aina gani, lakini pia Simba imequalify kuingia fainali. Eh bwana, upo vizuri?
Niko vizuri. Cha kwanza hebu tuimbe na Simba kwamba tuimbe kwanza. Simba, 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 Simba. Kabla sijajibu swali lake, cha kwanza lazima tuanze kupiga makofi na kusherehekea kwa Simba kuingia hatua ya fainali. Mimi niwaeleze ukweli, toka nimezaliwa ndio mara ya kwanza kwa akili yangu timamu naiona Simba Sports Club ikiingia fainali michuano ya kimataifa. Kwa hiyo cha kwanza hii ni furaha kweli kweli. Kama malaika wa Simba, lazima ni furahi. Lakini kiukweli Simba leo tumecheza mpira. Lakini mpira ambao tumeucheza kidogo mimi niseme tupo chini ya kiwango. Sawa. Na inanipa mashaka. Pamoja tumeingia fainali. Kwanza wale Berkane kule tayari washatangaza ubingwa. Ligi ya kwao. Si mwadhuri eh? Alafu na tayari wamechea kwanza wameshinda goli 4-0. Ina maana sasa ninapata mashaka makubwa sana kama malaika wa Simba. Kwa kiwango cha leo cha Simba Sports Club ambayo tumeonyesha leo dhidi ya Stella, maana Stella ile inaitwa Stella, dhidi ya Stellenbosch ni mwanamke wa kijijini, ameenda kuonyesha kiwango kikubwa sana dhidi ya Simba. Kwa hiyo mimi niseme nina mashaka sana Simba fainali tunaweza tukafanana na Yanga. Hiyo ni mashaka yangu.
Mnafanana kivipi?
Sio? Nina mashaka sana fainali tunaweza tukafanana na Yanga Afrika. Yanga aliingia fainali lakini mwisho wa siku aliishia kuvaa midani. Sasa kwa namna performance ambayo leo Simba ambayo tumeionyesha, nina mashaka na wasiwasi mkubwa sana. Sidhani kama tunaweza sisi Simba Sports Club tukaweka utofauti dhidi ya Simba na Yanga dhidi ya fainali.
Umeitazama Simba yako Malaika. Simba imequalify kuingia fainali chini ya Fadlu Davids. Kwako una kipi cha kujivunia? Kwanza unajisikiaje wewe kama wewe mwenyewe?
Neno kujisikia, najisikia furaha, najisikia raha sana. Lakini pia niliwaambia watu kuna shehe mmoja Dar es Salaam. Huyu ndio shehe mkuu. Kazi yote yeye ndio kaifanya. Kuna dua moja ambayo yeye huyu shehe ana kibali cha Mungu. Ndio shehe pekee mwenye kibali cha Mungu. Hiyo dua ameambiwa kwamba isome peke yake, inaitwa Surat Mungunyu.
Nini?
Inaitwa Surat Mungunyu.
Hiyo ni dua ambayo
Hiyo ni dua pekee ya kuweza kuwasambatisha maadui yoyote ambaye atakaa mbele yako. Ambaye hicho kibali kapewa shehe mkuu wa Dar es Salaam. Amepewa kwa ajili ya kuisemea Simba tu. Na hiyo kweli hiyo Surat Mungunyu ameisoma, na kweli kila timu inayoingia mbele inamungunyuka.
Malaika, uongozi wako wa Simba, usajili ambao umefanyika, baadhi ya wachezaji wa Simba kwenye hii mechi ya nusu fainali, mechi ya hapa Zanzibar, lakini na mechi ya kule, performance ya wachezaji wako imekuwa ni performance ya aina gani?
Kiukweli kwamba performance ya wachezaji wangu na baadhi ya wachezaji performance zao ni mzuri, ila kuna baadhi ya wachezaji performance zao ni za kawaida sana, ambayo kwamba kila mechi huwa hawabadiliki. Ila kuna baadhi ya wachezaji wanacheza performance zao kama zinakuwa zina sheki. Sawa. Kimfano kama Kibu Denis. Kibu Denis ndani ya mechi mbili. Sawa, au mechi mbili kwa tatu. Kuanzia Al Masry ugenini, lakini pia Al Masry nyumbani, lakini pia tumecheza dhidi ya Stellenbosch hapa nyumbani. Performance ya Kibu Denis ilikuwa iko loko kabisa. Sawa. Kwa hiyo mwisho siku Kibu Denis amekuja kuibuka leo mechi ya ugenini na zile Stellenbosch. Kwa hiyo nikiangalia na pia hata Chance Ahoua ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri. Lakini performance yake ya mechi yetu ya nyumbani ya Stellenbosch na mechi ya leo ni vitu vitu tofauti. Leo kiwango chake kipo ni kidogo sana. Kwa hiyo maana yake ni mchezaji mmoja tu ambaye analeta ladha kila mechi. Kila mechi hajawahi kuiacha salama, ambaye ni Ngariba. Ngariba akiuhalisia hajawahi kuacha salama watu. Yeye kwamba kila mechi lazima aoneshe ubora wake kwamba yeye ni zaidi ya watu wote. Kwa hiyo pale kuna Ngariba ambaye ni mpanzo asiomjua. Lakini pia kuna kipa ambaye ana mikono 18.
Ambaye ni
Yule Kamara amemzidi mpaka Michael Khan. Wallahi billahi. Mama yangu mwanamke.
Kwamba Kamara
Yaani Kamara amemzidi mpaka Michael Khan. Michael Khan ni kipa Mjerumani ambaye yeye alikuwa anaitwa mikono 12, lakini Kamara ping ping huyu sio mikono 12, ana mikono 18. Wallahi billahi mamangu mzazi.
Unajivunia na Kamara.
Sio kujivunia peke yake, sio mie, yeyote bwana Simba Sports Club tunajivunia kwa kipa ambaye ana mikono mingi kuliko umri wake.
Kamara na
Ana mikono mingi kuliko umri wake.
Mmevunja historia ya kwenda fainali, lakini pia mmevunja historia kufuzu mkitokea kule South Africa. Timu nyingi zilikuwa zikimisumbua, Kaizer Chiefs, lakini pia Orlando Pirates. Simba inaingia miongoni mwa timu ambazo inaweka historia katika ardhi ya South Africa.
Unajua shida kubwa ni moja. Simba tokea mwanzo tulikuwa tujui kwamba wapi tunakosea. Tumeweza kutolea robo finali takriban 5. Tulikuwa tujui kwamba shida ni nini. Kwamba shida Simba tulikuwa tumemsahau Mungu.
Shida ya Simba?
Shida ya Simba tulimsahau Mungu.
Kwa hiyo mmemkumbuka
Yes. Sawa. Kwa hiyo msimu huu viongozi walioingia, lakini pia alivyoingia huyu ambaye ni kocha makocha Fadlu akasema hapana, kuna kitu Simba natakiwa tukifanye. Kitu gani?
ambacho
Akasema kwamba inatakiwa viongozi wote na viongozi wote wapige magoti kumwomba Mungu. Na ndio maana baada kumkumbuka Mungu na kumrudia Mungu kwa ipasavyo, tukamchukua Bulldozer Mwamposa. Allah.
Kwa hiyo Simba mlikuwa mmemsahau Mungu.
Yaani tulimsahau Mungu. Sasa tukamchukua Bulldozer Mwamposa, lakini pia tukaambiwa tumchukue naye pia mwingine nani? Anaitwa Sheikh Mkuu wa Dar es Salaam. Hawa kazi yao nini? Mwamposa na kibali cha Mungu. Labda kama mfahamu.
Wapo wachungaji baadhi ambao walitabiria Simba makubwa, walisema kuna timu moja haita qualify hata kwenda robo, lakini kuna timu moja itafika fainali na kufanya mazuri.
Yaani kweli ni kweli. Hata mimi naungana mkono na hao ambao waitabiri, na yule hata askofu pia namfahamu. Ila nashukuru yeye alianza kuona, lakini maono yake aliona kwa sababu yeye ni mtumishi. Lakini nikwambie mtumishi pekee mwenye kibali cha Mungu nchi ni Mwamposa Bulldozer.
Simba mnajivunia na Mwamposa.
Yaani Mwamposa kwamba mtu yoyote mwana Simba Sports Club lazima tupige makofi Mwamposa. Yeye ndo ametuheshimisha. Amesema Mwamposa, amesema kwamba hakika Simba itafika fainali, hakika Simba itafika fainali. Na ni kweli haya yametokea.
Mpanzu ana asilimia ngapi ya Simba kuifikisha fainali?
Kiukweli ana asilimia kubwa zaidi ya asilimia 51 kwamba toka Mpanzu ameanza kuonyesha kiwango chake, ameifanya Simba kwamba kila mechi ionekane Simba bora zaidi. Kwa hiyo kwamba Mpanzu ana asilimia 51 ya kuifikisha Simba hatua ya fainali.
Maandalizi yako yapoje kwenda kumpokea mnyama kutokea South Africa?
Ndugu yangu, hiyo mimi niseme, maana maandalizi yangu anajua ni Mungu pamoja na mimi. Nikisema hapa alafu baadaye mwisho wa siku ngapiga panga la usoni. Maana hao nyuma mwiko wako tayari kujiandaa kwa ajili yetu. Kwa hiyo lakini kwa uwezo wa Mungu, maandalizi yangu, malaika wa Simba, malaika wa Simba, maandalizi yangu. Hiyo anasema kwamba hafe punda afe bata. Hata Simba wakiingia hapa saa 9 usiku, nikiwa sina nauli nitatembea kwa mguu kutoka Tegeta mpaka airport.
Hata mimi kutoka Tegeta
Nitatembea kwa mguu kutoka Tegeta mpaka airport nikosa nauli.
unaenda kuipokea Simba.
Naenda kuipokea Simba, sio timu nyingine. Mnyama.
Unajivunia na nini kutoka kwa uongozi wako uliopo hivi sasa?
Najivunia kwamba ni viongozi ambao kwamba ni viongozi wenye akili. Sasa hivi klabu ya Simba ni klabu ambayo imebarikiwa. Kwa hiyo imebarikiwa klabu ya Simba mpaka viongozi wake. Kwa hiyo maana ni viongozi wa Simba sasa hivi ni viongozi wenye akili kuliko viongozi wote, vilabu vyote nchini. Simadhuri, umeona namna wanavyojua kucheza hizi mechi ambazo za ugenini na mechi za nyumbani, hasa hii michuano ya ubingwa. Na ndio maana tuliwaambia kwamba viongozi hawa tuliandaa slogan ya kusema kwamba ni ubaya ubwela. Ubaya ubwela huu wakati tunaandaa hawa nyuma mwiko walikuwa wale manao nini? Sio maana yake ni wao tu hao nyumbani, hapana, kwamba kila mechi itakayochezwa ubaya ubwela upo.
Malizia neno moja kwa mashabiki wa Simba na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ameonyesha sapoti kubwa sana katika Simba pia kuingia fainali.
Neno la mwisho au neno moja kwa la mwisho, Daktari Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania, ni mama yetu, ndio rais wetu, kipenzi chetu. Kwanza na Simba tunamshukuru sana, tumpigeni makofi. Hilo ndio neno la mwisho. Sawa. Lakini baada ya hapo niwaombe wana Simba wote, hatuna budi ya kuweza kuungama kwa pamoja kuweza kumpa sapoti Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndiyo mama ambaye mwenye upendo kuliko wamama wote katika nchi hii. Sumadhuri ameonyesha upendo kwamba yeye ni mama, ametupa ndege, ametupa fedha, ametupa kila kitu. Mo Dewji hajatumia hata senti 5.
Shukrani.
Asante sana.